Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa 12 2023, ikiwa ni juma la tatu la Majilio. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi ya 14, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Wazo kuu la siku ya leo ni anayesema ndiyo kwa Mungu anatimiza kwa matendo. Karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti, naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, Mungu hupenda kufanya kazi na walio waaminifu ambao huitikia ndio kwa sauti yake. Waaminifu ni wale ambao ni waadilifu, wenye unyofu wa moyo na wasio na hatia. Mtu aliye katika hali hii huweza pia kuitwa bikira, aliye safi, asiye na hatia, mwenye kusema ndiyo kwa mapenzi ya Mungu. Ni kweli kwamba bikira kwa nafasi ya kwanza ni yule ambaye hajakutana na mwanamke au mwanamume kimwili, kama ilivyokuwa kwa mama Bikira Maria. Ila katika mapana yake, ubikira pia unamaanisha mtu ambaye ni mwadilifu, asiye na hatia, mwenye unyofu wa moyo katika fikra na matendo yake. Mama Maria aliandaliwa tangu utoto wake kwa ajili ya kumleta kwetu mwana wa Mungu, na ndiye huyu aliyeaguliwa na Nabii Isaya katika somo letu la kwanza. Tazama, bikira atazaa mtoto. Ubikira wake haukuishia tu katika mwili, ila pia katika matendo yake ya adili. Pale anapoambiwa atabeba mimba, mara moja anauliza, itawezekanaje? Maana hamjui mume. Hii ni katika jitihada za kuendelea kutunza unyofu wa moyo. Mara baada ya kuambiwa kuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anaendelea kuwa mnyenyekevu na kusema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Na ndiyo yake hii inakuwa furaha ya ulimwengu. Maria anaonesha utii wa imani kwa mpango wa Mungu. Wapendwa, katika mazingira yetu yapo mengi yanayotufanya kupoteza uadilifu na unyofu wetu wa moyo, na hivyo kushindwa kusema ndiyo kwa mapenzi ya Mungu. Kwa kupoteza hali hizi, tunajiweka mbali na Mungu na tunaukataa mpango wake kwetu waziwazi. Fikiri maendeleo ya sayansi yasiyojali utu. Hii ni hali ya kupoteza uadilifu, ni kupoteza utayari kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maendeleo ya elimu yasiyojali maadili, huku pia ni kupoteza unyofu wa moyo. Siasa bila kufuata sheria na utaratibu, huu pia ni uharibifu na tunashindwa kusema ndiyo kwa Mwenyezi Mungu. Wapendwa, fikiri pia uwepo wa biashara bila uaminifu, kumwabudu Mungu bila kujitoa kwake kwa fikra na matendo, kupenda starehe na anasa bila kuifuata sauti ya Mungu ndani mwetu, kupenda utajiri bila kufanya kazi, kuzaa watoto bila kuwapa malezi bora. Mambo kama haya huvunja kabisa unyofu wa moyo na kumfanya mtu aseme hapana badala ya ndiyo kwa Mwenyezi Mungu. Mtu wa namna hii anautumia vibaya utashi wake unaopaswa kumwelekeza kutenda yaliyo ya Mungu, hivyo kumjengea hali ya unyofu ndani yake kama aliyokuwa nao Mama Bikira Maria. Wapendwa katika Kristo, tunapojiandaa kwa ajili ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu, ni vema kutengeneza mazingira ya ubikira katika mioyo yetu, yaani unyofu wa moyo, uadilifu na hali ya kutokuwa na hatia. Yale yote yanayofanana na hayo yaliyotajwa hapo juu yanauharibu uwezo wetu wa kusema ndiyo kwa Mwenyezi Mungu. Tuyatupilie mbali, tufanye toba ya kweli ili Yesu aweze kuzaliwa ndani yetu kama ilivyokuwa kwa Mama Bikira Maria. Daima matendo yetu yaakisi utayari unaotakiwa katika fikra na matendo yetu ili kuitikia ndiyo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutafaulu mtihani huu kwa kuyawaza yaliyo ya Kristo, kuyapenda yaliyo ya Kristo na kuyatenda yaliyo ya Kristo. Tukiwa katika hali hii, Mungu atatutumia kama vyombo vyake kwa ajili ya kuleta neema na baraka kwa watu wake kama ilivyokuwa kwa Mama Bikira Maria. Hivyo katika kipindi hiki cha Majilio ni wito wa Mama Kanisa kwetu kuwa na utayari wa ndani wa kusema ndiyo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maneno na matendo yetu, yaani kuwa waaminifu na wanyofu, wenye utayari wa kuitikia kwa unyenyekevu na furaha kwa mapenzi ya Mungu kwetu, na hivyo tutakuwa makazi safi ya Kristo atakayezaliwa ndani yetu na tunayempokea kila siku katika maadhimisho ya mafumbo matakatifu, yaani misa takatifu. Ni katika hali ya unyoofu na ya kusema ndiyo tutaweza kuwa kama mama yetu Bikira Maria na kusema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, Na iwe kwangu kama ulivyosema. Mambo haya yanaweza kuonekana kuwa magumu, lakini wapendwa, tusiogope, neema ya Mungu yatutosha. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Ivan Rugabera, Jimbo Katoliki Bukoba, mwaka wa 4 wa teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.